Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kutoa fedha nyingi za umma kwa ajili ya kulipa fidia wananchi, vipando, miti, nyumba katika maeneo mbalimbali ya biashara pamoja na maeneo mengine ambayo tunapitisha miundombinu ya barabara. Lakini kumekuwa na ugumu mkubwa wa wananchi kufuata utaratibu. Mkataba ule unasema ni mwezi mmoja baada ya siku ambayo utaingiziwa fedha, lakini wapo wengi ambao miaka inapita, miezi inapita, hawaondoshi nyumba zao kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara. Maana ya kulipa fidia kwanza ni kuwa na road reserve ambayo sisi waendesha vyombo, watembea kwa miguu ndio ambao tunazitumia maeneo hayo. Wapo wananchi wamekuwa ni wagumu kwenye jambo hili. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaanza operation maalumu ya kuvunja nyumba zote ambazo zimeshalipwa fidia ndani ya hifadhi ya barabara pamoja na maeneo mengine, kwa mfano maeneo ya airport. Nyumba hizo zitavunjwa mara moja. Lakini wapo wananchi wamekuwa wakilalamikia fedha kidogo, fedha hazitoshi. Kweli fedha hazitoshi. Mheshimiwa Rais wetu ameboresha suala la fidia sasa hivi, na hata ukienda ukiangalia tathmini ambazo sasa hivi zinalipwa na zile za miaka iliyopita, basi unaona kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi Mheshimiwa Rais analipa ardhi, ikiwa mtu ana umiliki wa ardhi kwenye nyumba ambayo unalipwa, ndani yake mnakuwa na component ya ardhi pamoja na gharama nyingine zinazofanana na uthamini. Sasa wapo ambao hawataki kuondosha nyumba zao. Barabara ya Chake Wete, kuna watu tumewalipa ni muda mrefu sasa, hawataki kuvunja nyumba zao. Wizara itaanza operation hii maalumu kuanzia kesho siku ya Jumatatu, wilaya ya Micheweni, tutakuja Wete, Chake Chake, tutamalizia mkoani. Nyumba zote ambazo zimeshalipwa fidia ndani ya maeneo ya barabara na muda wake wa uangalizi, maana yake muda uliopewa kwa ajili ya kuvunja umeshapita, nyumba hiyo itavunjwa. Kama muda haujafika kweli, tunaweza tukapisha muda ukakufikia ule muda ambao umo ndani ya ule mkataba ambao ulisign kupokea tathmini. Watu wanapokea fedha na wengi tu wanapokea fedha, wala mtu haklemu. Baada ya muda, wapo wengine ambao wanarudi sasa kuja kulalamikia swala la fedha kidogo nilizopewa hazikutosha, nyumba yangu haikumaliza. Hivi vitu kwenye utaratibu wa shughuli za kiserikali hakuna. Tujitahidi kutoa taarifa hizi kwa wananchi ziwafikie. Serikali tunaingia barabarani sasa. Lakini kwenye eneo hili pia wapo ambao wamelipwa, anavunja nyumba, anajenga nyumba nyingine mpya kwenye eneo lile. Nyumba hiyo itavunjwa bila ya gharama yoyote. Kama umelipwa, upo ndani ya eneo ya hifadhi ya barabara, ulitakiwa nyumba kuondosha, umerudi ukajenga pale pale ambapo umelipwa, nyumba hiyo haitolipwa fidia. Hakuna mwenye ruhusa ya kutoa kibali huko kwenye eneo la barabara isipokuwa wizara ambayo imepewa mamlaka hayo ya kufanya hivyo, ya kutoa kibali. Sijui vibali vya manispaa, manispaa hawezi kujua hifadhi ya barabara. Sijui kama DCU ipo, DCU hawezi kujua hifadhi ya barabara.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ndio ambao wana mamlaka na kujua road reserve iko kwa sehemu gani. Na niwaombe wananchi, hao vijana huko wanaopita huko wakasema mimi natoka wakala wa barabara, mimi natoka sijui wizara, sijui natoka pahala gani, hao ni matapeli. Ukiingia huko kwenye utaratibu wa hao vijana wakakupa